Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Kocha wa timu ya raga ya wachezaji saba Innocent Simiyu amedokeza kwamba anahitaji kurekebisha baadhi ya maeneo ili kuhakikisha kwamba timu hiyo inatamba katika mikondo ijayo ya msururu wa raga duniani. Shujaa ilirejea nchini Jumatatu usiku baada ya kumaliza katika nafasi ya sita kwenye mkondo wa Cape Town.
Baada ya kurejea nchini siku ya Jumatatu, timu ya taifa ya raga wachezaji saba almaarufu kama Shujaa hii leo iliandaliwa dhifa maalum jijini Nairobi kwa ajili ya kukamilisha mwaka. Kenya ilimaliza katika nafasi ya sita kwenye mkondo wa Cape Town baada ya kulazwa na Fiji katika fainali ya kombe la Plate. Kenya ilizoa alama 12 katika mkondo huo ikilinganishwa na alama 5 walizozipata katika mkondo wa Dubai.
Played very well. We are quite impressed with the output for these two tournaments. Of course, in terms of our benchmark, we are 3 points shy of that, as we got 17 points out of the expected 20.
We picked ourselves better in Cape Town and we were able to make it to the main cup, and that's how we say that this is a team that when given time, we will always perform very well.
Kocha mkuu Innocent Simiyu alieleza kwamba licha ya kupata alama 12, kuna sehemu kadhaa anazohitaji kurekebisha kabla mikondo ijayo.
In regards to areas like kickoff or defense, those are things we are working on them still, and we hope by the next two would have had some slight improvement in those areas.
We have scored more tries there more than the other teams that have beaten us, but we have fallen short on to kicking. It's a technical aspect that we know we have to work on, and the players that have been given the role to kick, I think they still need to do a lot of kicking and to be able to get into that system.
Kocha huyo pia amedokeza kwamba alipendezwa na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakishiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza.
Moving on from that, obviously the Kenyan men's.
They're quite impressive. Of course, they were first-time jitters for some of them, but it's the nature of the game. But if you look at from where they are starting, someone like Brian Tanga played very well and also was quite instrumental in our success.
The debutants played well, especially the guys that we had very high hopes. But before I left this country, I knew Tanga would make a very big mark in the RB circuit. He played very well. Unfortunately, it's not how we want him to play, but he's getting into the system. I know he'll be a great player in the future.
Timu hiyo.